Kizazi cha kutofanya research, nimerudi tena, tafanyia research leo, ndipo tunaendesha hapa maeneo ya Savannah, Georgia. Natakiwa leo nimewafanyia research ya kina kwa watu wengi wanakuwa wananiuliza Mshana, jinsi gani naweza tukafika Marekani, Mshana, kila mtu unajua sometimes sio kama ni mtu ambaye sipendi kujibu text au sipendi kusaidia watu, ni unakuwa overwhelmed, watu kibao, wengine marafiki mliokuwa mpo zamani, labda unajua marafiki ambao mmejuana tangu utotoni au kipindi fulani cha maisha, umeona watu majirani, kuna wengine ndugu wa mbali, family friend, umeona kila mtu anakuwa ana Mshana bwana, umefuma Marekani, tufanyie mpango. Wengine ndugu ndo familia tuliojenga katika social media zetu ambao Instagram na YouTube. Watu wengi sana wamekuwa wananikubali na wananifuatilia na wanatamani kuja Marekani, lakini kuna njia nyingi za, sio lazima uje Marekani. Watu wengi hawajui kufanya, hawafanyi research. Kuna nchi nyingi sana ambazo ni nzuri na zina uchumi unalingana na Marekani. Umeona, kama lengo lako kuja Marekani kutoka katika umaskini, kutoka katika mapambano ambayo hayana mwisho, maana mapambano ya Afrika ni mapambano ambayo hayana mwisho, si ndivyo? Mapambano unatoka asubuhi kwenda kutafuta mkate, unarudi jioni umechoka, lakini pesa hamna. Umeona, umetoka asubuhi, umetoka umelipia nauli ya daladala, umelipia kula, unarudi hauna uchoongeza zaidi ya kupata hasara tu ya kutoka nje na kupigwa na jua na kuchoka na kutumia pesa ya daladala na kula. Umeona, maisha yanakuwa cycle na cycle ile ile. Ni maisha yetu ya Afrika. Mara nyingi nazungumzia viongozi wetu inabidi wafanye mabadiliko kabla ya sisi kuamua maamuzi ya kutoka ndani ya nchi na kuja Ulaya. Lakini leo nitawapa research nilizofanya za nchi gani ni nzuri na zina uchumi mzuri kama Marekani kuenda kuanzia maisha. Na ukipata chance unaweza ukaja hata Marekani. Umeona, this place is beautiful, like amazing beautiful. Yep. So nchi ya kwanza ambayo, na hizi nchi nazozungumzia ni visa free, hauhitaji visa, na ndo uzuri wa kutoka Tanzania au kutoka Kenya, I'm assuming. Sasa Tanzania kuja hizi nchi nazotaka kuzitaja hapa ni visa free, hauhitaji kulipia visa. Maana watu wengi wakifikiria kuja Marekani wanafikiria nini kikubwa? Visa. Jinsi gani nitapata visa? Ubalozi wataninyima visa. So, unajua na reason gani ya kuja Marekani? So, na hicho ndio kitu ambacho kinakuwa watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba sisi akina Mshana sio kama hatupendi watu waje Marekani. Sometimes Wamarekani wenyewe wana sheria zao za kufika katika hizi nchi. Umeona, kama hujagizi vigezo na masharti, sometimes unakuwa tutaishia tu kuzungumza YouTube, bwana wewe njoo Marekani, lakini kama hujagizi vigezo na masharti, kama hujapambania goli imradi ufike Marekani, ni ngumu kufika kwa sababu ya sheria.
In 800 feet, turn left onto East Victory Drive.
Sijaweka sisi, sijaweka mimi, si ndivyo? Kwa hiyo ukiwa unapata nchi ambazo visa free, nenda, na nchi ambazo na uchumi unafanana na Marekani, nenda. Umeona? So nchi ya kwanza ni kisiwa hichi, ni kisiwa kinachoitwa Bahamas. Bahamas, uchumi wake Bahamas, kwanza location ilipo ni kisiwa ambacho kipo karibu na state inaitwa Florida.
At the light, turn left onto East Victory Drive, then turn right onto Drayton Street.
Florida ipo karibu na state na Miami. Umeona, na Bahamas ni kisiwa cha watalii wengi sana wanaenda. Na hichi kisiwa kwa Watanzania sisi ni visa free, hatuhitaji kuwa kulipa visa kuingia Bahamas. Hicho ndio kitu kizuri. Hauhitaji visa kwenda Bahamas Island. Kingine ni kisiwa ambacho kina kazi nyingi. Ni kisiwa ambacho ukiwa mjanja ukaenda pale kwa bila visa, maana yake wewe unatakiwa ulipe pesa yako ya kulipa ndege. Ukishalipa pesa yako ya kulipa ndege, ukifika utajua mwenyewe unafikia wapi, utalala wapi, utaanzia maisha wapi. Maisha ni kupambana ndugu yangu. Usitaki kutaka kutoka kuja kupambana au nje za nchi huko afu unauliza da, sasa nitafika wapi na ndugu au nitafika kwa nani? Kama umeataka kuyavulia maji nguo lazima uyaoge. Umeona? Kama unataka kuja kupambana manje huko lazima ujue mwenyewe utafikia wapi. Sasa usianze tena kusumbua na watu. Mimi nakutafunia kukutafutia research nchi gani, usianze kuniuliza sasa Mshana nitafikia wapi. Masuala ya kufikia wapi ni yako mwenyewe, lakini umeambiwa hii visa free hizi country. Kwa hiyo uchumi wa Bahamas, dola moja ya Bahamas, so dola moja ya Marekani sawa sawa na dola moja ya Bahamas. Kwa hiyo utaona uchumi wa Bahamas ni uchumi mmoja mzuri sana. Yaani Sawa, ukiishi Bahamas na ukawa unafanya kazi Bahamas ni sawa sawa na unafanya kazi Marekani, hamna tofauti. Utofauti labda kiasi gani unalipwa Bahamas, umeona, na kiasi gani utacholipwa Marekani. Hizo inawezekana ikawa tofautiana. Kazi ambayo labda mimi nafuata, mimi naambiwa minimum wage labda ni dola 20, wewe minimum wage itakuwa sijui dola ngapi, lakini kama una uwezo kujituma ukapiga kazi zaidi ya moja, kama unapata kazi, maana kikubwa unachotaka wewe ni kutoka katika hiyo shit hole la nchi ambazo hazijali wa raia wake, hazijali maendeleo ya nchi, wanajali matumbo yao nini, wanasiasa, si ndivyo? Kwa hiyo unataka utoke hapo upate pengo la kutoka. Kama unataka pengo la kutoka, ndio hivi tunakupa sasa. Nenda Bahamas, ambao Bahamas ukienda pale kwa visa kutembea, ambayo sio visa, maana nikisema visa maana yake ni visa free, lakini unapewa siku kadhaa za kwenda kutembea na kurudi kwenu, si ndivyo? Sasa chukua hiyo opportunity, nenda pale. Kama unaweza kupata mtu ukapata mchumba kama hujaoa, ukapata mtu wa mume kama hujaolewa, si ndivyo? Ukabakia pale mwisho wa siku, au ukatafuta njia yoyote ya kubakia pale, maana yake dola 1 Bahamas sawa na dola 1 ya Marekani, haina utofauti, haina yani zipo sawa uchumi wake. Na Wamarekani wengi wanaenda sana Bahamas kwa ajili ya matembezi kama vacation. Kwa hiyo unakuta kuna kazi nyingi sana, sawa sawa na kusema kisiwa cha Zanzibar hapo Tanzania. Watanganyika wengi wanaenda Zanzibar kutembea kwa sababu ni kisiwa ambacho kizuri, na Bahamas vile vile kwa Marekani ni kisiwa ambacho kipo karibu na Marekani, kipo karibu hata kusema siku unataka kuzamia Marekani, unataka uje Marekani lakini ukakaa Bahamas kwa muda mrefu, una uwezo kuja Marekani lakini uwe na status nzuri, au unaweza kujijengea status ya kwenda Bahamas na kurudi Tanzania baada ya kupewa siku kadhaa za kuishi, sababu wanakupa karibu siku 60 au 90 za kukaa Bahamas. Umeona? Yaani unachotakiwa kukata tiketi, kusafiri kwenda kule kukaa, unaweza kurudi ili mradi ujengee status nzuri katika passport yako. Siku kuja kuomba visa ya Marekani, ubalozi wanaona huyu jamaa ana historia nzuri ya kusafiri na ameenda Bahamas, na Bahamas ipo karibu na nchini kwetu, na akarudi. Angetaka kuzamia basi angezamia Bahamas. Kwa hiyo wanakuwa wanakutrust kukupa visa kuja Marekani kwa namna hiyo, jenga status. Umeona? Sehemu nchi nyingine ya kwenda kwa watu ambao wanataka kutoka katika nchi zetu hizi ambazo hazinaga bado nchi nzuri, lakini viongozi wetu bado wanatuangusha. Ni nchi nyingine ya kutoka ya kwenda kupambana na maisha ni Malaysia. Ni visa free Malaysia. Ukienda Malaysia dola 1 Malaysia ni sawasawa na dola 1 ya Marekani sawasawa na Malaysia money na ni 0.23, which is not bad compared na uchumi wetu wa Tanzania.
It's called Zanzibar.
Oh, Zanzibar. Oh.
It's interesting.
Yeah, I see. So beautiful. Kwa hiyo dola 1 ya Marekani sawa sawa na 0.23. Umeona? Ukiangalia dola 1 ya Marekani na Tanzania shilingi shingapi au Kenya shilingi shingapi utajua mwenyewe. Lakini Tanzania shilingi of course for sure ni sawa sawa na 2000 huko, 2000, 2500 something. Umeona? Kwa hiyo tumeachwa mbali, lakini ukiangalia dola 1 ya Marekani sawa sawa na 0.23 ya Malaysia. Kwa hiyo ni nchi ambayo unaona kabisa kuna potential opportunity ya kazi nzuri, na Wamarekani wengi wanaenda kutembea Malaysia. Ni nchi ambayo inapendeza, imeendelea miundombinu, imeendelea kiukazi, imeendelea kisheria, sheria kila namna. Kwa hiyo kwa watu ambao wanataka kutoka very really wanaotaka kutoka Tanzania, hiyo ni nchi moja nzuri sana ya kwenda kutembea guys. Kwa hiyo sio kila mtu anataka aje Marekani, lakini kikubwa wanazungumza Kiingereza. Kama siku zote nawaambia, zungumza Kiingereza, jifunze Kiingereza ili mradi usiachwe nyuma ukienda kwenye hizi nchi. Umeona? So nchi nyingine ya kwenda ni, oh wow, look at that guys. So yeah, nchi zingine, this is so beautiful man. This is so freaking beautiful. Nchi nyingine ya kwenda kuishi, kwenda ni visa free kutoka Tanzania kwenda kuishi na uchumi wake upo vizuri, ni Micronesia Savannah Carriage Tour.
Carriage tours.
So you can pay for that and then you can walk around. Kwa hiyo unaweza kalipa hiyo nikawa watalii afu unatembea. Umeona? So wow. Nchi nyingine ni Micronesia. Micronesia. Umeona?
Ni nchi ambayo watu wengi hawaijui, lakini ni nchi ambayo ina uchumi mzuri. Uchumi wake wanatumia USD dollars. Umeona, ni nchi ambayo imeendelea kiuchumi, imeendelea kimiundombinu, una crime rate low ambayo haina masuala ya manini haya.
Turn right toward River Street access, then turn right onto River Street access.
Crime rate ni crime ni nini kwa Kiswahili? Kwa hiyo crime rate yake ni ndogo. Umeona, ni nchi ambayo ina kazi nyingi za kutosha. Kwa hiyo uchumi wake USD moja ya Marekani sawa sawa na USD moja ya Micronesia. Ni uchumi wake unafanana, hauna utofauti.
Turn right onto River Street access, then turn right onto West River Street.
Umeona? Kwa hiyo kama una uwezo kutoka hapo shithole ukaenda Micronesia kutafuta kazi, kutafuta maendeleo, kutoka, umeona, hata kujijengea status yako nzuri na passport yako. Siku na siku ukisema nataka mshana, nataka nije Marekani kusoma, nataka nije Marekani kutembea, nataka nije Marekani kwa namna yoyote, passport yako inasoma kwamba umetembea nchi nyingi ambazo za maendeleo. So upo Tanzania, Tanzania na wewe. Umeona? So upo Tanzania, Tanzania na wewe. Umeona? Kwa hiyo ni nchi nyingine ya kwenda. Watu wengi wanahangaika kufika Marekani, lakini wanashindwa kufanya research ndogo ndogo za kwamba nchi gani naweza kwenda bila kutafuta visa, bila kupambana na ubalozi. Umeona? Nchi nyingine ya kwenda ni St. Lucia. St. Lucia ni ipo katika Caribbean Islands. Umeona? Nchi za Caribbean Island ni nchi moja ambazo ni nzuri sana za kwenda. Na nakwambia kitu kingine, kama ndoto yako ultimate ni kuja Marekani, hizi nchi za Caribbean ni nchi ambazo zipo karibu na Marekani, ni nchi ambazo baada ya muda kukaa pale unaweza kaamua kuja Marekani, ni rahisi sana kupitia Caribbean Islands. Na pia uchumi wake ni mzuri, zimeendelea kiasi fulani na uchumi wake sio mbaya, si ndivyo? Kama nia yako ni kuja kupambana, kutafuta pesa, kutengeneza maisha yako kuliko kukaa sehemu ambayo kazi ngumu, pesa yenyewe uchumi wake mdogo. Umeona? Kwa hiyo wow, that's amazing. You see those? Wow. Wow. Kwa St. Lucia ni nchi ambayo uchumi wake upo vizuri. Dola moja ya Marekani ni sawasawa na 0.50, 0.50 ya St. Lucia. Kwa hiyo ni nchi ambayo ni nzuri sana kwenda. Lakini nchi zingine ni nchi ambazo kwenda unaweza kupata visa ya electronic visa. Hauna haja ya kwenda ubalozi ukaulizwa maswali 100 kidogo ili mradi upate visa au akunyime visa. Ni nchi ambazo ni electronic visa unapewa. Na nchi kama hizi, ya kwanza ni Australia. Everybody knows Australia ni nchi ambayo ni kubwa, ni nchi ambayo ina uchumi mzuri sana, ni nchi ambayo imejaa kazi. Umeona? Ni nchi ambazo Watanzania hatufanyi tu research, lakini wa Afrika sijui hatufanyi research, lakini ni nchi ambazo wow, so beautiful. Umeona? Ni nchi ambayo unaweza kwenda kutafuta kazi, ni sawa sawa unaishi Marekani au sawa sawa unaishi UK, ukienda kuishi Australia. Ni nchi ambayo imeendelea sana. Umeona? Na one Australian dollar, dola moja ya Australian sawa sawa na 0.67, 0.67 dola ya Marekani. Kwa hiyo ni nchi ambayo unaona uchumi wake upo mzuri mzuri, uchumi wake upo stable. Umeona? Infrastructure zipo vizuri, kazi zipo za kumwaga. Kwa hiyo sio tu tumeng'ang'ania kila mtu aje Marekani. Marekani ni moja tu ya nchi ambazo Waafrika kama unataka kupambana, mtu ambaye anataka ndoto ya kupambana nje ya nchi ya ambayo ya East Africa au nje ya continent la Afrika. Sio lazima kila mtu aje Marekani, kila mtu aje Ulaya, lakini nasema kwa wale watu ambao wana ndoto ya kupambana nje ya nchi ya bara la Afrika, Australia ni nchi ambayo moja nzuri. Sio kila mtu aje Marekani, lakini kuna nchi kibao ambazo tena sometime kama nilivyowaambia visa ni free, hauhitaji kuhangaika visa. Lakini Australia una visa unaenda kutafuta online ambayo ni electronic. Unajaza fomu, wanakuambia ujaze, lakini uwe na pasipoti. Watu wengi wanataka kusafiri lakini hata pasipoti hana. Umeona? Tafuta pasipoti, kuwa na pasipoti, alafu safari zinakuja baada ya kushapata pasipoti. Sio unapata fursa ya kusafiri au nakwambia hapa maelezo kibao ya nchi ambazo hazihitaji visa Visa nyingine unatafuta online, lakini ukiangalia mtu mwenyewe hata pasipoti huna. Kwa hiyo tunakuwa tunaongelea tu hapa maneno ya bure, lakini hata pasipoti unakuwa ya kusafiria huna. Tafuta pasipoti kwanza. Umeona? Lakini hizi kuna nchi kibao ambazo ni visa free au zinahitaji electronic visa. Umeona, ambazo hazina usumbufu, unapata visa yako online, unakata tiketi, unasafiri. Umeona, kilichobakia wewe tu una pesa ya kusafiria ya tiketi, una pesa ya kujikimu maisha huko unapoenda. Na wengine muombe Mungu, kama huna ndugu hauna mtu wa kufikia kwake, muombe Mungu. Maisha yako, kila kitu chako ulichopanga kiende kilivyopangika. Kuwa na plan, usiende tu kichwa kichwa nchi za watu hizi ukaishia nje, ukaishia kulala nje. Kuwa na plan, kama una A B C D, kuwa sawa sawa na plan ya kivita, yani usiende kuwa kama mwanajeshi fulani hivi. Angalia kwa ramani yangu nachora hapa, naenda Bahamas, nitatoka hapa visa free, si ndivyo? Nakuwa na pesa yangu kiasi fulani cha tiketi, nitafika sehemu fulani, unaangalia hoteli ya kufikia. Umeona? Vitu vyote unakuwa unapanga mwenyewe kabla hujaenda. Usiende kichwa kichwa tu unafika hujui hata hoteli utafikia, hujui utaanzia mtaa gani. Angalia mitaa, angalia sehemu ambazo location za kazi ambazo za uhakika unaweza kupata kazi. Angalia sehemu ambazo kuna Waafrika wengi, labda kuna Watanzania wenzako, location ambazo Watanzania wengi wapo, Waafrika wengi wanaishi, wa Kenya wapo, at least kuna sehemu ambazo Waafrika wapo wanaishi, si ndivyo? Angalia sehemu kama hizo, unaweza ukakutana na mtu ambaye akakusaidia huko unapoenda, ukaanzia maisha kwake. Wow, that's so nice. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuwa na plan. Hizi nchi ni kubwa, lakini ukienda kwa kichwa kichwa utapotea, kichwa kichwa utajikuta umeondoka nyumbani. Bora ungebakia nyumbani tu, mwisho wa siku maisha yanakuwa magumu huko unapoenda, si ndivyo? That should be it guys. Angalia hii sehemu ilivyokuwa nzuri sasa. This area is so beautiful. Angalia hii sehemu ilivyokuwa nzuri. Kwa hiyo kwa leo nahisi itakuwa ni hivyo. Tumepiga story sana. Kwa mtu mwenye kupambana na mwenye kutaka kusafiri, chukua notes, lakini nchi zingine zilizobakia zipo nyingi sana, fanya research. Siwezi nikakutafunia kila kitu. Tumia, siku hizi kuna smartphone, kuna makompyuta haya, kuna kila resource ambayo unaweza kuaccess, kutafuta, kufanya research mwenyewe, kuangalia nchi gani ya kwenda kupambana. Nchi zingine tuhangaika tu kila siku, oh, mchana nifanyie mpango wa visa, sijui ndani mpango wa visa. Sometimes wale unatapeliwa na matapeli wapo wengi siku hizi, kila mtu anajifanya anafanya process za visa. Kuna wengine ni legit na kuna wengine ni fake. Kwa hiyo unabidi ujue sasa, kama hutaki kwa masuala ya visa, angalia hizi nchi ambazo hauhitaji visa, ha? Unaenda, kinachobakia ni wewe, hiyo pesa ambayo unamlipa agent milioni 10, hiyo pesa ambayo unamlipa agent milioni 10 ya visa, uchukua hiyo pesa, nenda kuanzia maisha huko nchi unapoenda, ambao hakuhitaji visa. Kwa hiyo guys,